Kuna dakika 5 za imamu. Kuna dakika 5 za imamu, yani sheria ya Uislamu imempa kwa sababu ya uzito wa jambo lake na maandalizi yake. Anaweza akakaa hapa chini, lakini ikampitikia fikra, udhu mimi umenitoka. Kwa hawezi akabeba dhima watu wote, na lazima atoke kati ya udhu. Anaweza hata kufanya kuja kuswalisha, imemshika mudafa alhaja, yani haja imekuja ghafla, na kuswali huku unashindana na haja. Baadhi ya maulama wamesema ni makruhu, baadhi ya maulama wamesema ni haramu, ile kwamba wewe unaswali huku unashindana na haja ama ndogo ama kubwa. Sasa inatakiwa kwamba apewe dakika zake 5 za ziada kutokana na muda ambao ulifanya uliowafikiwa, lakini kwa sababu sheria za Kiislamu hazisomwi imekuwa ni tatizo. Ikitokezea imamu amechelewa kidogo kwa dakika, ishakuwa ni mtihani, utasikiza minong'ono, na bahati mbaya msikitini watu waanza kusema, akaingia katika dhambi ya ghiba, ya kusengenya. Hili ni msiba mkubwa sana katika Uislamu. Mambo mengi hayajulikani, yanasaulika. Yaani watu wamechukulia ile exactly kwamba bwana time tuna mambo yetu, tuna mambo yetu. Kweli time ndio inatakiwa ichungwe, lakini kuna vitu vimepewa. Hata sunna yote tunaijua sisi siku ya Ijumaa, sunna kubwa sana siku ya Ijumaa ni kuwahi msikitini. Sunna kubwa siku ya Ijumaa ni kuwahi msikitini. Lakini yule anayehutubu ambaye imamu atakayeongoza, sunna yake yeye katika sheria ni kuchelewa kuja, kwa sababu hutuba sio jambo jepesi, lazima akae, ajiandae, yaeke, kwa sababu ni sehemu ya taalimu. Ama akiwa anakuja purupuru atakosa vitu vingi sana, kwa sababu kuna shuruti, kuna furudhi za khutba anaweza kuziacha kwa sababu ya kuchunga kwamba awai yeye, alafu akawa hakupata vile vitu, dhima inakuwa juu yake, na kichote kilichopekea katika ile sababu kinashiriki katika ile dhima. Kwa hiyo pia imamu anatakiwa apewe muda wa dakika 5 isizidi. Baada ya hapo sasa inakimiwa swala yoyote ataswalisha, lakini maadamu mwenyewe yupo, ndio pale unakuta huwa zinafanyika baadhi ya misikiti. Kuna baadhi ya misikiti haifanyiki kitu kama hicho, inakuwa tena kwa namna wanavyokwenda wenyewe, hatujui, sengine wana rai yao, lakini inatakiwa inapofika wakati lazima achunguzwe imamu, kwa sababu iqama iko katika nadhari imam, kama ilivyokuwa adhana iko katika nadhari muadhin. Haiwezi kuja bwana time tayari bwana adhini bwana, ni yeye ndo anajua sababu za kufanya vile. Wewe sengine unajua leo ni kasorobo, kumbe yeye katika jedwali yake ishakuwa kumbe kasoro 10. Kwa hiyo ndo anayejua, haitaki kumforce au la. Otherwise ikitokea a'rad insania, namna za kibinadamu, ameghafilika mtu, anakumbushwa katika sura iliyokuwa ya hikma na sahihi. Kwa hiyo iqama nayo inakuwa katika nini? Katika ile sunna tupate ni katika nadhari imam. Ikienda kinyume ya hivyo hakuna haraj, hakuna ubaya, hakuna ubaya kwamba akatokea mwenye kukimu, mwenye kuadhini akakimu basi na hata kumuuliza imamu wala nini, hakuna ubaya, bali ni sunna kufanya namna hiyo kwamba iqama yakuna la nadhari imam, iwe katika mtazamo wa nani? Wa imam. Hizo ndio sunna zinazopatikana katika iqama. Kuna sunna za muadhini naye kwa haraka haraka ili tuweze kukamilisha, nilikusudia wiki ijayo tuingie katika topic ifuatayo ambayo ni sunna baada ya swala. Sasa ushaingia ndani ya swala. Sunna za muadhini ni tahara lil hadathaini. Muadhini anapoadhini anatakiwa awe msafi wa tahara mbili, awe msafi wa tahara mbili, yani hadathi ndogo na hadathi kubwa, yani asiwe ana janaba na asiwe hana udhu, anatakiwa awe, hiyo ni sunna. Lakini anaweza kuadhini kwa hali hizo zote tulizoongeza, anaweza kuadhini kwa hali zote tulizoongeza. Ya pili, istiqbal qibla, aelekee qibla. Sunna tatu, asiwak, aswaki kabla hajaadhini, wayataharra fihi sunna. Na Mtume sallallahu alikuwa akichukulia muhimu sana, ndio maana akasema Sheikh wayataharra, na achukulie muhimu kufanya mswaki kabla hajaadhini, kwa sababu anatamka kilima kubwa sana katika Uislamu. Ayakuna qaiman, awe mwenye kusimama, asiadhini alikuwa amekaa. Ndio ikitokezea mtu tena hawezi kuadhini isipokuwa akae, inabidi anapokewa na mtu mwingine. Ni suna nzuri kuadhini, lakini akiadhini ile kukaa sio kwamba adhana haijaswihi. Ya tano, ayakuna hasana sauti, awe mwenye sauti nzuri. Kwa nini? Lianahu adaa ila ijaba, itapelekea watu Wapokee ile adhana kwa namna nzuri sana. Kwa hiyo atakiwa awe na sauti mzuri, sio sauti tena kama David, oh, tunakwenda, hapana, awe na sauti nzuri. Lakini nao kuna msiba mmoja, wale wenye sauti nzuri wanagururika, wanakwenda katika kitu ambacho kinafanya tamtiti makruhu, yani ambacho tutakuja kueleza opposite yake next week inshallah. Wanafanya tamtiti, manake anaremba kiasi ambacho inatoka katika raunak ya adhana, inatoka katika raunak ya adhana. Ayakuna adlan, awe mwadilifu, ili waumini wapate kuwa na utulivu na adhana yake. Sio mtu anaadhini kumbe baadaye anaonekana anaendea maeneo ambayo sio sahihi, watu watakuwa kidogo na mashaka mashaka. Suna ya nane, ayakuna aminan likai yathiqa fihi nnasu, awe mwaminifu pia watu wawe thika na yeye, awe mwaminifu walu thika, awe mwaminifu. Maanake kuna tofauti ya kuwa mwadilifu na kuwa mwaminifu. Mwadilifu maanake unaweka kila kitu sehemu yake, na mwaminifu ni kwamba huendi kinyume na kile kilichohitajika. Unaenda kinyume na kile kilichohitajika. Kwa hiyo awe mwaminifu, watu wapate thika wakai kwamba akiadhini fulani ni kweli. Na hiyo inatokea katika baadhi ya miji, katika maeneo, anaweza asikia adhana zote, lakini mpaka asikia adhana ya mtu fulani au ya msikiti fulani, kwa sababu ile uaminifu, ana thika na anakubali ile. Suna ya nane, ayakuna muhtasiba. Ile ya kwanza ilikuwa ya saba iliyopita, ya nane ayakuna muhtasiban liwajhillah. Hapo sasa kwenye kazi, awe ni muhtasiban liwajhillah, awe ni mwenye kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake la ya'khudhu alayhi ujra, asichukue malipo kwa ajili nini ya adhana. Yani asichukue malipo kwa ajili ya adhana, sio analipwa kwa sababu ni mwadhini tu, aweza akalipwa kwa sababu ya kumzuilia shughuli zake, aweza akalipwa kwa sababu kuna activity nyingine pale msikitini anashughulika nazo, anaweza. Lakini adhana hii ni jambo la sunna, kama tunavyosema, ni jambo la nini la sunna, isije ikawa kichwa kishindo, sasa waadhini wanalipwa, hiyo lazima walipwe. Kwa sababu gani? Kama hawajalipwa wataenda kufanya vipi mambo yao? Na hili ni jambo tukufu la adhana, ni jambo kubwa, sio kwamba jambo jepesi. Hiyo imesema hivi kwa sababu kuna baadhi ya riwaya Ibn Abbas radhiallahu anhu alisema kwamba man adhina, kwa sababu ya targhib, man adhina 7 sinin, mwenye kuadhini miaka 7 muhtasiban lillah, mwenye kuadhini hali ya kujitegemeza, kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, kutibat lahu bara'atu minan nar, ataandikiwa mtu nini? Ameepukana na moto, maana yake hatoingia motoni kwa sababu ameadhini muhtasiban miaka 7 kwa kadri ya uchache, kiwango cha chini. Na riwaya hiyo imetoa Imam Tirmidhi na Ibn Majah kwa isnadi sahihi kwamba anayeadhini kwa bure pasina kulipwa kwa muda wa miaka 7. Na utakuta watu wengi sana wapo katika waadhini hawalipi kwa sababu ni adhana, wanalipa kwa sababu maana wanapewa ile kufungua msikiti, kuchukua wakati wake, afike mapema, aangalie kuna nini na nini, ndio wanakuwa wanalipwa kwa sura kama hiyo. Lakini kama sio adhana, kwa adhana kwa maana ya kulipwa. Ayuadhina min murtafa'in, maarufu kwamba adhini katika sehemu iliyonyanyuka, ayakuna biqurbi almasjidi, iwe adhana yake sehemu iliyonyanyuka lakini karibu na msikiti. Kisha tarku raddi salam, hata akisalimiwa mwadhini hatakiwi kujibu. Kujibu salam ni wajib, kutoa salam ni sunna. Kujibu salamu ukisalimiwa ni nini? Ni wajibu. Lakini wewe kutoa salamu ni nini? Ni sunna katika sheria ya Uislamu. Kwa huyu akisalimiwa mtu anaadhini ashhadu an la ilaha illallah, katawa Sheikh Abdullah, salamu alaykum bwana, basi atakiwa ni tarku ijabu salama, atakiwa asijibu salamu kwa sababu ameshughulika na jambo muhimu sana. Akiweza kukompea baina mawili la haraja, lakini amefanya jambo la makruhu katika dini, anatakiwa asijibu adhana. Kisha tarkul mashu fihi, aache wakati anaadhini atembee, yani asitembee wakati anafanyaje, anaadhini. Si katokea ndo ana haraka haraka, watu washamtolea macho, basi anaanza huko Allahu akbar Allahu akbar, huko anatembea. La, hiyo haitakiwi, anatakiwa afike ile sehemu yake na adhini, kwa sababu ndio muongozo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu la tahqiranna min al-urufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, unaambiwa usidharau chochote katika wema, japo hata kukutana ndugu yako tukatabasamu, ile ni jambo kubwa kwa katika sheria ya Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu, jambo kubwa usidharau. Na hizi sunna hizi usidharau, kwa sababu ndio ibada yenyewe. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atuwafikia inshallah. Wiki ijayo, jana tulikosa kwa sababu ya dharura ya janaza, wiki ijayo tutakuwa tumemaliza masala Yanayotaalaki na adhana na sunna chache pia kabla ya nini ya kuingia katika swala. Kisha tutaanza sunna zinahitajika katika swala. Ndani yake kuna mambo ya sharti, ndani yake kuna mambo yanayohitajika tuyafanye baada ya swala. Kisha kwa tumeingia ni nini kinachohitajika. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, kwa sababu katika swala huko nyuma hatujasoma isipokuwa nguzo tu. Sasa kuna vitu vingi ndani ya swala vinahitajika. Kwa hiyo zile nguzo 13 hazitoshelezi peke yake, ndani yake kuna sharti, ziko za sharti, maana hata nguzo yenyewe haisimami. Kwa hiyo ndio sasa tunapoingia ndani ya swala yenyewe, sasa tuko ndani ya swala, hizi ni sunna kabla ya swala, lakini kuna sunna ndani ya swala. Tutaangalia kuna baadhi gani na vitu ili tuweze kujiweka imara ya swala yetu, kwa sababu swala ndio kila kitu, ndio mawasiliano sisi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie wale ambao yastamuna alqaula fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim, wa najjina min al-hammi wal ghammi wal karbi al-'azim, واختم لنا